Serikali imepiga marufuku shughuli zote zinazohusisha kamari katika kaunti ya Trans Nzoia msimu huu wa sherehe na likizo ndefu kwa wanafunzi. Kamishna wa kaunti hiyo Gedion Oyagi amesema kuwa kamati ya usalama iliafikia uamuzi huo hapo jana baada ya kubainika kuwa wahalifu hujificha katika maeneo ya kamari.
Tena kuna zile sehemu ambazo tunaita ni gambling sites, mahali tuko na rotos. Hizo ni sehemu ambazo tumeweza kuangalia na tumeweza kuhakikisha kwamba kwa ile mpango iko mbele yetu, hapo tutaweka askari wa kutosha. Na cha muhimu wakati huu kitu tumeamua ni kwamba wananchi wetu wawe makini kabisa, kwa sababu huu ndio msimu ambayo wahalifu ama mikora wanataka kutumia hii nafasi na wao pia kujitafutia pesa ya kusherehekea Christmas. Na tena niseme ya kwamba huu ni wakati ambao wanafunzi wetu, watoto wetu wako nyumbani. Tunataka kuuliza, kuhimiza wazazi wakati huu wahakikishe ya kwamba wamejua watoto wako wapi, tukijua ya kwamba watoto wetu siku hizi wanapenda kwenda sehemu za starehe, wanapenda kwenda kucheza kwa vileo mbalimbali. So kitu tunahimiza ni wazazi wahakikishe wamechunga watoto wetu. Na kitu kingine tumesema ya kwamba tumeanza msako ama crackdown kuhakikisha all our gambling sites tumefunga.